Bwana asifiwe. Usikae na mtu ambao haujui ni nani. Bwana asifiwe. Mumenyerere tuamuulize unaitwa nani, ili tukiendelea kwa safari utakuwa ukimwambia fulani, Wanjiru, Wanjiku. Bwana asifiwe. Na najua ya kwamba tutabarikiwa na nampenda Bwana kwa ajili ni Mungu mwema. Nataka tuingie kwa neno la Bwana ambayo iko katika ndani ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Kwa wageni, mimi si mgeni kwa hii nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Naitwa Evangelist Mary, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Nikishukuru kwa ajili ya watumishi wa Mungu, Bishop, Reverends na mapasta wote na wainjilisti, watumishi wote ambao wako kwa hii madhabahu ambao wamenipa ruhusa na fursa wa kuja kuwapea neno la Bwana. Kuwa nachukulia jambo lote sio kawaida. Bwana asifiwe. Sio kawaida kusimama hapa. Bwana asifiwe. Kuna gharimu upendo na kibali kutoka kwa Bwana. Bwana asifiwe. Na ndiposa naomba kwa upendo wa Bwana kina Pastor Ben na wengine. Bwana ambariki sana kwa wakati ambao mmenipea. Ungesema Pastor Ben hapana, na ingekuwa tu hivyo. Bwana asifiwe. Lakini kwa huo upendo na kwa huo moyo, Bwana akubariki sana na Bwana abariki sana watumishi wote wa Mungu na Bwana awainue. Ni sababu ninapowaombea kila wakati, Mungu ananijulisha ya kwamba munaenda mbali. Bwana asifiwe. Nataka tuseme neno la Bwana katika ndani ya kitabu cha Matendo ya Mitume 36 kumi ni 9 36. Pastor John itanisomea, najua ya kwamba utabarikiwa. Utanisomea kwanza 36 yote na 37, na najua ya kwamba utabarikiwa sana.
Ni katika kitabu cha Matendo ya Mitume ama Act of the Apostle chapter 9 verse 36. Biblia inasema, na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorkasi, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. 37. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani, na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumuonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorkasi wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi.
Bwana kubariki. Although nilikuwa nataka 36 na 37, ndio huko kwingine twende tu pole pole, lakini utarudia tu. Bwana akubariki. Haleluya. Ni mtumishi ambayo tunasumbuanga sana, lakini hakasirikangi na sisi. Bwana asifiwe. Maandiko yamesema kuhusu mwanadada ambaye alikuwa anaitwa Dorcas. Bwana asifiwe. Najua kwamba ni maandiko ambayo tunaijua vizuri ama tunaifahamu vizuri. Bwana asifiwe. Lakini maandiko yanasema ya kwamba kila siku neno la Bwana ni jipya. Bwana asifiwe. Ya kwamba kila siku neno la Bwana ni jipya. Maybe ulikuwa umelisoma lili neno asubuhi ya leo, lakini fanya litakuja saa hii na dakika hii, litakuja likiwa jipya katika ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Tunasikia kwamba kulikuwa na mwanadada. Bwana asifiwe. Wanadada wako katika ndani ya nyumba ya Bwana. Nipungieni mkono. Haleluya wanadada. Bwana asifiwe. Na najua kwa kitabu ama kwa maandiko, kama kuna watu wanatajwa sana ni wanadada. Bwana asifiwe. Haleluya. Ati mwanadada ule mwenye hekima, yeye pia ndiye hujenga nyumba yake. Bwana asifiwe. Mwanadada ule mwenye hekima ndio hufanya hivi na hivi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mwanadada katika ndani ya nyumba ya Bwana Ni wa muhimu sana. Bwana asifiwe. Maandiko yametuambia kwamba huyu mwanadada alikuwa amejawa na matendo mema. Mwathani agocwo. Haleluya. Alikuwa amejawa na matendo mema ya kwamba hakuwa anauliza jirani yake nifanye aje. Bwana asifiwe. Hakuwa anaenda kuangalia ni nani atamsaidia ili atake step ya kufanya venye anataka. Bwana asifiwe. Lakini maandiko yanasema ya kwamba yeye mwenyewe alikuwa na matendo mema kwa sadaka ambazo alikuwa anazitoa. Bwana asifiwe. Haleluya. Alikuwa amejawa na mambo ambayo ilikuwa ya uzima kwa binadamu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na nilikuwa ninatafakari kuhusu lili neno. Bwana asifiwe. Na nikikaa ndani ya hii neno na kulitafakari, likanipea ufunuo ambao ulikuwa wa ajabu katika ndani ya maisha yangu. Bwana asifiwe. Maandiko inapokunenea pia inaninenea. Bwana asifiwe. Haleluya. Kiugo kia Ngai gĩkĩ kwarĩria nĩkĩnjaragĩria. Bwana asifiwe. Ikukunenea inaninenea. Bwana asifiwe. Na ndiposa ikanipa ufunuo mkubwa. Na nikajiuliza ya kwamba mimi kama binadamu ni mazao ya aina gani huwa nazaa? Bwana asifiwe. Natoa mazao ya aina gani? Bwana asifiwe. Natoa mazao ya aina gani kwa wale ambao wanaoniona? Bwana asifiwe. Mahala ambapo nakaa na mahala ambapo naishi, ninatoa mazao ya aina gani? Bwana asifiwe. Haleluya. Na hata wewe ikuhubirie, ikuulize uko kwa timu ya Praise and Worship ambayo ninaipenda sana. Haleluya. Ni mazao ya aina gani unatoa ukiwa hapo? Unaweza kumbukwa na Bwana siku moja. Unaenda kwa mlima siku ngapi kwa ajili ya hiyo timu? Bwana asifiwe. Isipokuwa Pastor Steve amesema siku fulani ni ya kwenda mlimani. Bwana asifiwe. Wewe kama wewe ukijua ya kwamba mimi ni mwana wa Praise and Worship, unaenda mlima siku ngapi ama wakati mgani ama nyakati gani bila kuambiwa na yoyote? Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Nimekwambia kwamba ilinihubiria mimi mwenyewe na nikajiuliza maswali. Haleluya. Ambao hata wewe mwenyewe nataka ikuhubirie na ujiulize maswali na ikufunze jambo. Bwana asifiwe. Na ikupeleke mbele. Bwana asifiwe. Matendo mema ambayo ilikuwa na huyu mwanadada alikuwa anaitwa Dorcas, ni matendo ambayo ilikuwa inaonekana. Bwana asifiwe. Ni matendo ambayo ilikuwa inaonekana. Haleluya. Sijui ukiwa kwa nyumba yako ni uzao gani unatoa pamoja na watoto wako na pamoja na mume wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Uciaraga maciaro mahana atia? Bwana asifiwe. Unapokuwa kwa watu wenyu, haleluya, unazaa mazao ya aina gani? Bali maandiko imetuambia ya kwamba kuna mwana dada ambaye alikuwa anaitwa Dorcas ama Paa, lakini alikuwa amejawa na sadaka zake zilikuwa zimejawa na matendo mema, ambao naomba Bwana kwa huu wakati hapa hizi nyakati za mwisho sikatujee tukiwa wana wa Mungu, ili na sisi tukahesabike kwa Mungu. Bwana asifiwe. Na ili huduma zetu zikahesabike. Bwana asifiwe. Na ili maisha yetu ikaendelee. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunasikia ya kwamba huyu mwanadada kuna wakati ambao ulifika. Pastor John, nisomee 37 peke yake. 37 peke yake.
37 inasema, ikawa siku zile akaugua akafa, hata walipokwisha kumuosha wakamweka orofani.
Haleluya. Ilifika wakati hata ama wakati akaungua Akagonjeka. Mwathani agocwo. Akaungua na akafa. Lakini hawakuenda kwanza kumtupa. Bwana asifiwe. Hawakwenda kumtupa. Ni kama zile nyakati hawakuwa wanasika watu. Juu tumesikia kwamba alioshwa na akawekwa kule juu gorofani. Bwana asifiwe. Ni kama hawakuwa wanasika watu immediately. Bwana asifiwe. Haleluya. Siku ya leo nashukuru kwa ajili tumeokoka. Bwana asifiwe. Lakini nataka ujiulize siku ya leo, kama kunawezekana ama kuna jambo yoyote inaweza kukuta siku ya leo, ujiulize tu wewe ukiwa wewe, ati ni mimi saa hii nimegonjeka, kunaweza patikana watu watatu ama wawili ambao watasimama kwa mwanya kwa niaba yako kwa ajili ya kuungua kwako. Bwana asifiwe. Haleluya. Bless the name of the Lord. Unajua tukiwa kwetu Githurai, mambo yenye tumezoea sana, niseme kwetu juu huko ndio ninajua sana. Yaani kuna ile neno watu hawapendi, lakini kuna ile neno watu wanapenda. Bwana asifiwe. Ile pokea, utabarikiwa, umeinuliwa. Bwana asifiwe. Ni vizuri na tutabarikiwa na tutainuliwa. Bwana asifiwe. Lakini kuna ile step ambazo Bwana saa ile amekuja kukubariki na kukuinua, akikuangalia hivyo anasema ya kwamba ngoja kwanza nikuache niende kwa ule. Bwana asifiwe. Na ndiposa Bwana anatunenea siku ya leo ili akaturekebishe tukasimame kwa mito yetu ambayo Bwana mwenyewe ametuita. Bwana asifiwe. Na maandiko yanasema ya kwamba ulipookoka, uliokoka peke yako. Mwathani agocwo. Na kuna kile jambo ambayo Bwana aliweka katika ndani yako wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Tige kundi. Bwana asifiwe. Mimi mwenyewe nilipookoka, kuna mambo ambayo Bwana aliweka ndani yangu. Bwana asifiwe. Dorcas alielewa ya kwamba kuna mambo Bwana ameweka ndani yake na akachukua hatua ya kuyafanyisha kazi. Mwathani agocwo. Alijua ya kwamba kuna mambo Bwana ameweka ndani yangu kama Dorcas. Na akasema ya kwamba mimi kama Dorcas sitaangalia Grace, sitaangalia Waithera, sitaangalia Duta, ni mimi nimeitwa. Bwana asifiwe. Na akachukua hatua ya kufanya vile atafurahisha Mungu wake. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwathani agocwo. Unajua kuna watu, ngoja tu nitumie kikundi ya Praise and Worship juu ninaipenda sana sana sana. Akisikia fulani hayuko, hiyo siku hata yeye hatakuja, na ameitwa na ni minister. Bwana asifiwe. Haleluya. Ameitwa, lakini nikimwambia tu fulani kesho mimi sitakuwa, uende uniombee ruhusa. Kama hautakuwa hata mimi sitaenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Bless the name of the Lord. Ni vizuri kujijua kama Dorcas. Bwana asifiwe. Ni vizuri kusimama kwa pengo wewe mwenyewe. Kila mtu atapiga goti mbele ya Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Utapiga magoti mbele ya Mungu peke yako. Kazi yoyote ambayo umefanyia Mungu utalipa ukiwa peke yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sio wakati wa kina, ni wakati wako wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni wakati wako wewe mwenyewe ili Bwana akukumbuke, ili Bwana akuinue, ili Bwana ainue maisha yako. Sijui ukisikia fulani hayuko kwa job, hana kazi ukweli, unasemanga aje? Huyo ni uvivu tu ule wake. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini Dorcas hakuwa anasema mambo kama hiyo. Alikuwa amejawa na kutenda matendo ambayo ilikuwa yeye mwenyewe ni ya kumfurahisha na kufurahisha Mungu. Bwana asifiwe.
Ukisikia mwingine ako aje, unasema hivi. Bwana asifiwe. Lakini maandiko imetuambia ya kwamba ni wakati ambao ni wa kujitoa na kusimama kwa pengo zetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kusimama kwa mwanya, kusimama kwa kazi yako ambayo umeitiwa, kusimama bila kuuliza. Bwana asifiwe. Kuna kitu moja inanifurahishanga kwa hii church, sababu ni church open. Hauwezi ukasema ati nilizuiwa na fulani kusimama mahali fulani ama kufanya kazi hii. Bwana asifiwe. Ni kanisa ambao ni open. Bwana asifiwe. Uko na breakthrough ya kufanya kila mahali. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ndiposa siku ya leo Bwana anatunenea akituambia kwamba tukasimame kwa mwanya ili tutende matendo ambayo itamfurahisha Bwana. Bwana asifiwe. Sababu siku yetu ya kukumbukwa itafika. Haleluya. Siku yako ya kukumbukwa itafika. Bwana asifiwe. Siku yangu ya kukumbukwa itafika. Lakini ikifika nitakuwa nimefanya nini? Bwana asifiwe. Nitakuwa nimezalisha nini? Nitakuwa nimeleta uhai ama kifo kwa watu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama sasa nafurahia juu tuko na harusi. Si tuko na harusi? Bwana asifiwe. Tuko na harusi iko karibu sana. Na haijafika lakini iko karibu. Bwana asifiwe. Na pia kuna wanadada wanasema, baba nataka familia. Bwana asifiwe. Huu ni wakati wako wa kupanda. Bwana asifiwe. Ni wakati wako wa kupanda, ya kwamba kule kupanda utapanda, siku yako ikifika Bwana atakukumbuka. Bwana asifiwe. Kama hauna fedha, kama hauna dhahabu, kama hauna chochote, enda kwa mlima, omba kwa ajili ya hii siku. Bwana asifiwe. Omba kwa ajili ya hii siku. Panda. Siku yako Mungu atatuma watu. Haleluya. Siku yako Mungu atakutumania. Bless the name of the Lord. Mwathani agocwo. Pastor Ben. Haleluya. Ya kwamba tupande saa hii ili ile siku utanihitaji na wewe utaniona. Bwana asifiwe. Siku ile utahitaji watumishi na wao utawaona. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua kuna venye Ben huwa anajitolea. Bwana asifiwe. Na Ben huwa ananifurahisha sana. Anajitoleanga ile ni moyo safi tu, anajitoleanga sana. Bwana asifiwe. Na nakwambia kwa upendo wa Bwana, ukijitolea na hata wewe utapata kibali kuliko yeye. Bwana asifiwe. Naongea na wanarika ambao hawajafika hapo. Bwana asifiwe. Mimi nakumbukanga wakati wangu wa youth. Juu tu nimelelewa kwa church. Babangu ni reverend. Nimelelewa tu kwa church. Lakini kwa section zote sikuwa nataka kujua. Unajua hata baba yangu atalipwa mshahara wake na mimi nitalipwa yangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nilikuwa najitolea sana. Bwana asifiwe. Nalipota hata wewe siku ya leo, kama jinsi Dorcas alikuwa anajitolea, na wewe uvaa hiyo nguo ya kujitolea bila kuulizwa na kuuliza mtu. Bwana asifiwe. Usikuwe mtu wa kuuliza. Ingia kwa neno, ingia kwa neno, ingia kwa kazi bila kuuliza mtu. Bwana asifiwe. Ukifanya mambo ambayo ni mema na ambayo ni ya kumfurahisha Bwana. Tunasikia kwamba Dorcas alipokufa alipandikwa ile nyumba. Kwa hivyo hawakumtupa. Ni kwa nini? Walikuwa na uchungu yake sababu ya ile matendo mema alikuwa amefanya. Mwathani agocwo. Na tunasikia ya kwamba kwa ile matendo mema walisikia ya kwamba Petro ako area. Bwana asifiwe. Waliposikia Petro ako area, wakatuma watu watatu. Mwathani agocwo.
Walituma watu watatu ili wakamwambie kuna mmoja wetu ambaye amepotea, kuna mmoja wetu ambaye ametuacha, ya kwamba mioyo yao ilikuwa imeumia sana. Na najua ya kwamba kwa hiyo area there is no way kunaweza kuwa ati ni Dorcas tu alikuwa amekufa. Bwana asifiwe. Siku lazima kuna wengine walikuwa wamekufa. Kuna wengine walikuwa wamekufa. Lakini Dorcas walisikia uchungu, watu walisikia uchungu. Jiulize siku ya leo kama unaweza pata jambo lolote, watu wanaweza furahia ama wanaweza kusikia uchungu kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Ni wakati wetu wa kusimama kama neno na kusarisha kilio ndani lako. Madhani ya goso. Kusarisha. Maandiko imesema ya kwamba ati walienda Petro alipokuja walimletea manguo ama zile masweta walikuwa wanaletewa na Dorcas. Bwana asifiwe. Haleluya. Na najua ya kwamba Dorcas akifanya hii mambo hakuwa hata anatarajia mambo kama hiyo inaweza fanyika kwa maisha yake. Yeye tu alikuwa alijua, kumbe niko na kipawa fulani. Akiona tu dada fulani amerarukiwa, anamchonea. Bwana asifiwe. Na anampelekea. Bwana asifiwe. Akiona mwingine anampelekea. Alipanda. Bila kujua siku moja atakuta akipata uhai kwa ajili ya kupanda kwake. Bwana asifiwe. Si siku ya leo Bwana atusaidie kupanda ambapo mbegu ambazo hazitapotea. Bwana asifiwe. Ambazo tutakumbukwa kwa ajili ya mambo yote ambayo tutakuwa tumefanya hapa ulimwengu. Bwana asifiwe. Hata kwa maplot ambayo tunaishi, Bwana atusaidie ya kwamba kunaweza kuwa kuna mtu amegonjeka ama mtoto amegonjeka kwa nyumba, lakini kwa uhakika kujulikane kuna dada fulani ako kwa nyumba hii ama plot hii, anaweza itwa na aombe before huyu mtoto apelekwe hosi. Bwana asifiwe. Na situkubali kusarisha chochote ambacho Mungu ametupa kwa moyo yetu. Na situkubali kusarisha chochote ambayo Bwana ameweka kwa moyo yetu. Bwana asifiwe. Na siukubali kusarisha. Bwana asifiwe. Hata kwa kutoa. Kwa uhakika mimi nasemanga hatufanani. Lakini usitoe kama mimi. Mwathani agocwo. Ndukarute ta niĩ. Haleluya. Unapopanda, panda ukijua ya kwamba haujui utafuna lini na haujui utafuna kwa njia gani, bali umepanda ukitarajia ya kwamba matendo yako mema ambayo umefanya utakumbukwa siku yako ikifika. Bwana asifiwe. Ya kwamba siku yako ikifika Bwana atakukumbuka. Na heri kukumbukwa na Bwana. Mwathani agocwo. Sababu Bwana huwa anatumania mtu. Mwathani agocwo. Nakumbukanga siku moja nimeoleka Saidi Sameru. Na siku moja mahali nilikuwa nimeoleka, nikaona kwa ndoto neighbors wameenda na gari wamegongana, zilikuwa ni sani mbili. Wamegongana na ilikuwa ni vifo kabisa. Niliona tukisika watu wengi sana. Bwana asifiwe. Na sikulichukulia lile jambo likiwa la kawaida, bali nilienda na nikaomba sana. Sikuambia juu hatukuwa tunajuana, niliomba. Lakini ukweli siku tatu hazikuisha kabla hatujasikia waligongana na gari. Bwana asifiwe. Na walipogongana na gari, hiyo familia ambayo Mungu aliniletea kwa uso wangu ndio tu ilipona. Bwana asifiwe. Lakini wengine walikuwa kwa hiyo gari, ukweli waliungua na wakafa. Bwana asifiwe. Na nashukuru Mungu sababu hiyo mwezi baba yangu alikuwa anaenda Narok. Bwana asifiwe. Unajua mimi nilifanya tu kazi, juu ni kazi nimeona. Bwana asifiwe. Na nikatumika. Haleluya. Baba yangu alipokuwa anaenda Narok, alikuwa na Nissan pia. Ilienda ikaanguka. Peke yake tu ndio aliokoka. Bwana asifiwe. Wengine wote hata polisi walipokuja walimsee, uko sawa kabisa.
Bwana asifiwe. Yaani we niwe wa matharaga. Mwathani agocwo. Unapoonyeshwa hata ndoto na Mungu, jua ya kwamba unatumika. Bwana asifiwe. Sio wakati wa kwenda kusemeshana na huyu na ule mwingine. Bwana asifiwe. Ni wakati wako wa kunena na Mungu wako. Mwathani agocwo. Kwa nini hakutumia huyo mwingine akakutumia wewe? Bwana asifiwe. Kwa nini hakunitumia mimi akutumia wewe? Haleluya. Bwana asifiwe. Unapoonyeshwa mambo na Mungu, kubali kutumika. Kubali kukubali kutumika tu kwa uwezo na mamlaka ya Mungu. Naambianga watu, siwezi lima shamba na Pastor John akue ati ni yeye atakuja kufuna. Inawezekana? Nilime shamba, nipande, nifanye kila kitu, mwingine akuje afune. Hakuwezekani. Na pia hakuna malipo kama hakuna kazi unafanya. Na maandiko yanasema ya kwamba nyumbani ya Bwana kazi ni nyingi. Hata kuna wimbo. Mwathani agocwo. Si kuna wimbo? Lakini wafanyikazi wako wapi? Sasa unajua watu wengi wanaamini kufanyia Mungu kazi ni kukuja tu hapa mbele kutuhubiria. Hapana. Unaonyeshwa mambo kwa nyumba yenu. Ni wewe jukumu yako kujua fanya hiyo mambo itaingiana. Bwana asifiwe. Na ni kwa maombi. Mwathani agocwo. Lakini sio sasa kupiga simu. Mam, unajua hata nilionyeshwa Gladys ndio anaturoga. Umepiganisha familia. Haujafanyia Mungu kazi yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Haujatumika kama mtu ako na hekima. Haleluya. Bwana asifiwe. Salimia mwenzako. Geithia tu ũcio mũrigainie. Ũmũriga. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni wakati ambao ni wa kutumika vizuri. Kama wewe mwenyewe unataka siku yako ukakumbukwe. Mwathani agocwo. Kama unataka siku yako Mungu akukumbuke, ni wakati ambao ni wa kutumika vizuri kama Dorcas. Unapoona maono na ndoto, sio wakati wa kukimbishana na watu ukisema Bwana asifiwe. Ni wakati wako wa kushughulika na kuomba Mungu. Mbona asitumie sisa yako akakutumia wewe? Haleluya. Unapoona maono ya church, sio kuingia kwa watu tukundi ukiwaambia Bwana asifiwe. Ni wakati wako wa kuomba Mungu. Haleluya. Ni wakati wako wa kusimama mwanya kama Dorcas. Bwana asifiwe. Utumishi ni mwingi, kubali kutumika. Kuna macho, kuna miguu na kuna vyombo vyote katika ndani ya nyumba ya Bwana. Wewe umekubali kutumika kwa chombo ambao Bwana amekufanya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna fenye naambianga watu, kuna fenye Mungu anakuwekanga kwa mtihani. Bwana asifiwe. Kuna fenye Mungu anakuwekanga kwa mtihani. Kama amekuonyesha hii, anataka ufanye hivi na hivi. Na kama hautafanya hivyo, utaenda kusema sema, utarudia tu ile. Hautapita, utarimeni tu pale pale pale. Bwana asifiwe. Until utajua ya kwamba ni Mungu anakunenea ili ukaende. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukitaka kugrow in the spirit, Bwana asifiwe. Unajua mambo ya roho sio mambo ya kusomea. Mwathani agocwo. Sio mambo ya kusomea, because mtihani mwenye Mungu atakupea sio wa physical. Mwathani agocwo. Ti kigerio gĩa karatathi na karamu. Haleluya. Hapana.
Ni hiyo mtihani ya roho. Bwana asifiwe. Na ni wakati wako wa kujua hii mtihani imeiniingia, nitaifanya aje? Na sio ngumu, ni simple. Bwana asifiwe. Kuna mtu mwingine alikumbukwa na Mungu ambaye wako katika ndani ya kitabu cha Matendo ya Mitume pia 10:30. Pastor John utanisomea. Anaitwa Kornelio. Hallelujah.
Matendo ya Mitume 10 mstari wa 30 inasema, Kornelio akasema,
Usome 30 na 30 tu na moja.
Okay. 30 inasema hivi. Kornelio akasema, siku tatu zilizopita katika saa hii, yani saa 9, nilikuwa nikisali nyumbani kwa mwangu, nikamwona mtu amesimama mbele yangu mwenye nguo zing'arazo. 31. Akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikika na sadaka zako zinakumbukwa mbele za Mungu.
Bwana akubariki sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Tumesikia kwamba huyu mtumishi alikuwa anaitwa Kornelio. Lakini alipoona ile maono ama alipotokezewa, hakuwa amelala, alikuwa anasali. Bwana asifiwe. Alikuwa anaomba. Bwana asifiwe. Alikuwa anasali. Na si Mungu atuokoe na atudumishe na atupe roho ya kuomba. Bwana asifiwe. Na si Mungu wetu afungue vibawa zetu na atupe upendo wa kuomba. Bwana asifiwe. Juu majibu mengi katika ndani ya hii ulimwengu yanapatikananga kwa maombi. Mwathani agocwo. Anja cia maundu maingĩ marĩa wethaga cionekanaga mahoya-inĩ. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaona kama Kornelio hakuwa anaomba, hakuwa anasali, hangejua ya kwamba kumbe nimekumbukwa. Bwana asifiwe. Lakini kwa ile chumba yake, sababu maandiko yanasema kwamba alikuwa katika nyumba yake akisali ama akimwomba Mungu, na akaambiwa ya kwamba sadaka zako na fedha ama vitu ambazo zote umepeana zimesikika. Bwana asifiwe. Sijui siku ya leo unaweza kumbukwa kwa kutenda nini ama kwa kufanya nini. Bwana asifiwe. Haleluya. Kila siku tunaambia Bwana nikumbuke, nahitaji kazi. Umeombea watu wangapi ili wapate kazi? Bwana asifiwe. Haleluya. Siku ya leo unasema kila siku nataka kuwa mtumishi mkubwa. Umeombea watumishi wangapi? Haleluya. Bwana asifiwe. Uheire ndungata cigana kana nowe wihoyagira? Mwathani agocwo. Umeombea watumishi wangapi? Umeombea makanisa mangapi? Ama tu ni wewe unajiombea? Bwana asifiwe. Haleluya. Baba, naomba kukumbukwa na wewe, niko na shida ya fedha. Umetoa siku ngapi? Bwana asifiwe. Ama ni kupledge, na hata ukipledge hauwezi toa. Bwana asifiwe. Wa pledge waku ni uguo ni wariganirwo. Mwathani agocwo. Haleluya. Na unajua siku yako ikifika, kama ni matoleo, kama una pledge na haulipi, ngoja nikwambie ukweli, siku yako itafika, hata kama sio yako, siku ya mtoto wako itafika. Na ukweli tutatafuta pesa. Pastor Beni, tutatafuta pesa na itakosekana. Akiri ũguekaga. Mwathani agocwo. Yes. Na chenye unapanda ndicho utavuna. Mwathani agocwo. Haleluya. Ni wakati ambao naomba Bwana tukatende matendo mema ambayo itamfurahisha Bwana na itafanya tukumbukwe na Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hii safari sio ngumu sana unapotenda matendo ambayo itamfurahisha Bwana. Haleluya. Unaponena kulingana na mapenzi ya Bwana. Bwana asifiwe. Hata watumishi wa Mungu. Haleluya. Mimi najua hapa, najua watumishi wa Mungu. Pastor Steve kuna mahali amesimamia. Pastor Ben kuna kikundi ya youth. Bwana asifiwe.
Pastor Ben, najua siku moja Mungu atakubariki na utakuwa na chachi yako kubwa sana. Na nakwambia na nakuimbia siri ya kwamba sanyana hawa watu, uwe na siku yenye utakuanga ukikuja kuona bishop. Bwana asifiwe. Na siku yako itafika na utaonanga watu wakitumwa kwa ajili ulipanda. Bwana asifiwe. Ulipanda. Kwa hivyo na wewe utakumbukwa. Bwana asifiwe. Hata kwa wamama pia. Bwana asifiwe. Yes. Tuzae mazao ambayo ni ya uhai. Dorcas alikumbukwa na hata uhai wake ukarudi kwa ajili ya ile matendo ambayo alifanya. Na sisi tunaomba uhai katika ndani ya maisha yetu. Ni jukumu yetu kufanyia Mungu kazi, na ni matendo mema ambayo tutayofanya ambayo itatufuata sisi. Haleluya. Matendo mema ambayo tutafanya sisi ndio itafanya mambo yetu kuwe na uhai. Unalia kwa ajili ya biashara. Unajua kwetu kuna kuanga na shida moja. Manabii wa Githurai wanajua tu giza. Akikuja tu amekuja kwa biashara yako, hawa ni nuru, giza, giza. Bwana asifiwe. Hii biashara naona tu giza. Hena kindu metagia. Bwana asifiwe. Yaani hawaonangi, na ni watumishi wa Mungu, lakini wanaonanga tu giza. Na wao wanalipangwa tu na giza. Unakuta mtu ni nabii na hata nyumba anafungiwa. Kwa nini? Alikuja akakiri mambo mabaya kwangu yenye hata haikuwa, yenye hakuwa ametumwa. Bwana asifiwe. Ni vizuri kutenda mambo mema ambao ukweli wewe mwenyewe siku yako ikifika ni wewe utafuna. Bwana asifiwe. Siku yako ikifika ni wewe utafuna. Mwathani agocwo. Mimi mwenyewe ndio nitafuna. Wewe mwenyewe ndio utafuna. Praise and worship nimewaambia nawapenda sana. Lakini mimi nilikuwa kwa praise and worship. Nilikuwa naunganisha watu. Tugathiĩ kugeithia ndungata. Bwana asifiwe. Na tutianogaga. Kama tulikuwa tumeandika ni date 15, itakuwa hivyo. Bwana asifiwe. Hakujalishi utapata nini, bali siku yako itafika na utakumbukwa. Bwana asifiwe. Siku yako ikifika, ukweli utakumbukwa. Hawa watumishi huwa wanachoka sana. Anaenda mlima kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya hiyo huduma uko nayo. Bwana asifiwe. Mkumbuke ili siku yako na wewe, siku ambayo utakuwa mtumishi mkubwa, utakulia ile mazao. Bwana asifiwe. Siku yako ikifika utakumbukwa. Haleluya. Nataka tuone maandiko kwa ufupi sana sana. Luke 8:15. Ninapomalizia, hata ni kama nimemalizia. Luke 15. Luke 15. Luke 8 chapter 15.
Luke 8.
Inasema kuhusu
Luke 8:15 nasema hivi: Na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao husikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia.
Haleluya. Ya kwamba watu wote ama sisi ambao tumesikia hili neno, kulisalisha lile neno ni kitu ya dhamana kwa maisha yetu. Bwana asifiwe. Kiugo rĩrĩa kĩaingĩra thĩinĩ witũ rĩ, ama neno linapoingia katika ndani yetu, tuwe watu wa kulisalisha. Bwana asifiwe. Tutuike andũ a gũciarithagia, kufanya practice. Si praise and worship mnakujanga practice. Na mkikuja practice, mnapokuja hapa venye mnafanya kunakuwa perfect. Bwana asifiwe. Hata neno la Mungu linatakanga hivyo. Tunalifanyia practice. Na ukilifanyia practice, ujue ya kwamba utabarikiwa sana. Bwana asifiwe.
Naomba tukasimame na miguu yetu tukimwambia ya kwamba Bwana akatufanye vyombo ama viungo ama watu ambao watazaa mazao itakumbukika. Bwana asifiwe. Tuciare maciaro ma kurehe muoyo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tuciare matunda marĩa mekũgarũra mũtũrĩre ya andũ. Bwana asifiwe. Ukawe mtu wa kupendeka kwa watu, ukawe mtu wa kupendeka kwa familia yenu, ya kwamba hata hakuwezi fanywa jambo bila wewe kujulishwa. Juu wewe unajulikana wewe ni mtu wa maana kwa hiyo familia, na ya kwamba mazao ambayo unazalisha ni mazao mema kwa hiyo familia. Jipeleke tu mbele za Bwana, mwambie Bwana akufanye tu kama Dorcas. Vipawa ambayo ameweka ndani yako, wewe mwenyewe ndio unasijua, wewe tu ndio unasijua, wewe tu ndio unaelewa vipawa ambayo Mungu amejaza ndani yako.
We bless you. We worship you, Lord. Thank you, Father, for wema. Bwana, kwa matendo mema Mfalme, unafanya watu tukakumbukwe.
Kĩrĩa gĩtũmaga ciage gũkũra nĩ tondũ ndũcirutithagia wĩra, lakini umejua ya kwamba neno limesema ya kwamba tukayazae matunda mema ambayo yatasarika kwa mioyo yetu.
Naomba Bwana tupe Bwana neema ya matendo mema katika jina la Yesu. Neema Bwana ya matendo mema Mfalme katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Thank you, Father.
Shanda baba yantori baba yande lato riko zina maganda na kuabudu Mungu wa miungu, na kupa sifa mfalme wa wafalme, na kuinua kwa wema wako na ukuu wako Bwana.
Thank you, my God. In Jesus' mighty name, O God. Tunakushukuru Mfalme, ni kwa sababu wewe ni mwema. In Jesus' mighty name, O God. Tunakutukuza Mfalme, tunasema ni asante Mfalme. In Jesus' mighty name, O God.
Nisaidie Mungu wa rehema, nisaidie Jehova Shama, nisaidie El Shaddai, Ebeneza, nisaidie Bwana, nisaidie Mungu wa Israeli kwa wema wako na ukuu Baba, nisaidie Jehova Shama kwa rehema na neema Bwana.
Tusaidie kutenda mema Mfalme, tusaidie Bwana kutenda wema Mfalme. In Jesus' mighty name, O God. In Jesus' mighty name, O God. In the name of Jesus Christ, O God.
Wewe ni Mungu mwenye rehema Bwana, na wewe ni Mungu mkuu sana Baba.
Tunakushukuru Mfalme, tunakuinua Mfalme. In Jesus' mighty name, O God. Thank you, God.
Saidia moyo wangu Bwana, saidia vipawa ambazo umenipa Bwana kusifanyisha kazi Mungu wa rehema.
Tena Father, in Jesus' mighty name, O God.
My God, my Savior and my provider, you are the God of everything Jehovah.
Father, Lord, for your
Naliinua naliabudu jina lako. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna uwezo kama wako Bwana. Hakuna mamlaka kama yako Jehova.
Thank you, Jesus Christ, O God.
Naomba Mungu wa rehema Jehova, unisaidie Baba yangu, saidia watu wako Bwana, saidia mioyo yao Jehova, kuwa mfalme mwema, matunda mema ambayo itakufurahisha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
In Jesus' mighty name, O God. In the name of Jesus Christ, O God. We worship you, Lord. Glorify your name, O God. In Jesus' mighty name, O God. Thank you, Father.
Ebeneza,
Jesus Christ, O God.
nani kama wewe?
Jesus.
Nisaidie mwana wa Mungu, nisaidie Mungu wangu Jehova, saidia moyo wangu Baba yangu, inua nafasi yako Baba.
Jesus. In the name of Jesus Christ, O God. Worship you, Father. In Jesus' mighty name, O God.
Shine Ebeneza,
Thank you, Jesus.
nani kama wewe? Inama mbele zako, wewe ni Mungu. Ebeneza, Ebeneza, nani kama wewe? Nainama mbele zako, wewe ni Mungu. Ebeneza, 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 nani kama wewe? Nainama mbele zako, wewe ni Mungu. Ebeneza, Ebeneza, nani kama wewe? Nainama mbele zako, wewe ni Mungu mwenye uwezo Bwana. Ebeneza, oh, nani kama wewe? Nainama Baba, Baba, oh, Mtakatifu jina Ebeneza, nainama Jehova Jireh, oh, mwenye rehema, Ebeneza, nainama mbele zako, wewe ni Mungu. Ebeneza, uweza kama
Worship your name because of your word, everlasting Master, dear Savior. Asante Yesu Kristo kwa sababu ya neno lako asubuhi ya leo Jehova. Unanena na maisha yetu, twakushukuru, twaliinua jina lako, twakuheshimu, twasema ni asante mfalme wa majeshi. Wewe ni Ebeneza katika maisha yetu. Tunakiri hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Tusaidie, tuwezeshe kuyafanya mapenzi yako Mungu. Tusaidie tukaweze kupanda mambo mazuri katika maisha yetu Mungu, ndio tukaweze kuvuna mambo mazuri katika jina la Yesu Kristo. Thank you because of your servant this morning, oh God. Asante kwa ile mtumishi umetumia asubuhi njema Mungu. Twamkabidhi mikononi mwako, zidi kumuinua, zidi kumnehemesha Jehova kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Asante kwa wale watu wamesikia neno lako asubuhi ya leo Jehova. Tusaidie Mungu tukaweze kulitia maanani na kutitia Jehova katika kazi yako njema kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako Jehova. Kuwa nasi siku ya leo, ukatulinda, ukanena na maisha yetu, ukatuwezesha Jehova katika jina la Yesu Kristo. Tutakapotoka hapa siku ya leo tukiwa tumebarikiwa, heshima zote, utukufu na sifa zitakurudia kwa sababu wewe ni Mungu Jehova. We worship your name, we exalt you because of everything, oh God. In the mighty name of the Lord Jesus Christ we pray, believe and give thanks. Amen.
Amen.
Shangilia Bwana Yesu.
Hallelujah.
Pigia Bwana Yesu makofi. Shangwe vigeregere kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya. Tunashukuru Mungu asubuhi njema kwa sababu ya lilo neno amenena na maisha yetu. Wacheni tufanyie Mungu kazi. Praise God.
Amen.
Tufanye kazi